Kama huwa una furaha Ijumaa tu unafanya makosa makubwa sana, kwa sababu hautakiwi kufurahi tu siku ya Ijumaa, unatakiwa ufurahi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu maisha ni matamu mno. Mimi naitwa Harris Kapiga na hii ni Clouds Habari bwana, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Waziri wa mambo ya nje wa Norway Borge Brende, yeye amemhakikishia Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa nchi yake itaimarisha ushirikiano wake na Tanzania, hususan kuboresha miradi mikubwa ya maendeleo. Taarifa kutoka Ikulu hii hapa inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Borge Brende ambaye ameongozana na balozi wa Norway hapa nchini Hanne Marie Kaarstad amesema amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kupambana na rushwa, kukabiliana na matumizi mabaya ya ofisi za umma na kusimamia vizuri uchumi na shughuli za maendeleo, na kwamba Norway inavutiwa na juhudi hizo na ipo tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya tano kuimarisha juhudi hizo.
Tanzania and Norway have been partners for 55 years in development.
Uhusiano kati ya Tanzania na Norway umedumu kwa miaka 55 na tunashirikiana katika mambo mengi yakiwemo kuendeleza elimu na miundombinu mbalimbali, na sasa tunatarajia kushirikiana zaidi na Tanzania kwa kuwekeza katika miradi mikubwa kama vile uzalishaji wa umeme, kuchakata gesi na kuzalisha mbolea.
And Tanzania is inviting on new opportunities for growth, investments. And we would like to partners also in the future on education, vocational training, also on hydro and electricity for these countries.
Kwa upande wake, Rais Magufuli ameishukuru serikali ya Norway kwa mchango wake mkubwa iliyoutoa kwa Tanzania tangu uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi uanze, na amesema serikali ya awamu ya tano inakaribisha ushirikiano zaidi na Norway, hasa uwekezaji utakaokuwa na manufaa kwa pande zote mbili.